Fuse Podcasts. Ni mimi DJ Sma. Hii ni episode 1. Kwa nini nimeamua kuanzisha Fuse Podcast? Ni kwa sababu ya vita vikali tunavyopigwa. Sasa hivi tuko katika zama za mwisho. Vita vilivyopangiliwa kwa umakini na vya makusudi kuelekezwa upande wetu wa kiroho, kifikra, kiakili na muhimu zaidi kiimani. Na tusipolinda, naomba mnisamehe kidogo na rekodi na naumwa. Na tusipolinda hivi tumekwisha. Na tukijiwezesha na kujiimarisha kiroho, kifikra, kiakili na kiimani, hakuna chochote ambacho tutashambuliwa nacho na tukashindwa kukabiliana nacho. Nimechagua kuanza podcast hii tarehe hii ya tarehe 24 Januari, maana ndio siku yangu ya kuzaliwa. Lengo ilikuwa na bado ndo lengo kuifanya Fuse Podcast iwe ni ya video, ingekuwa ina impact zaidi. Kuna miundombinu ambavyo bado sijafanikiwa kuvikamilisha. Nitakapofanikiwa kuvikamilisha then tutahamia kwenye Fuse Video, itakuwa kwa Fuse Video, lakini tunaanza na kilichopo. Sasa nyumba huanza kujengwa kwa msingi, na msingi ukiwa imara nyumba itakuwa salama, na msingi ukiwa dhaifu nyumba itakuwa dhaifu. Ni by design na kwa makusudi tumeshambuliwa kwenye habari, kwenye TV, kwenye movies, kwenye simu, kwenye social media, kwenye maudhui, kwenye katuni watoto zetu, kwenye baadhi ya mifumo ya elimu, kwa baadhi ya socialites na viongozi na njia nyingine nyingi, kwa lengo kuu moja, kutudisconnect na muumba wetu, kutuachanisha na muumba wetu, kutupotosha njia za muumba wetu na kutusahaulisha uwezo wake na ahadi zake. Na tumehamishwa itikadi, mentality, imani kwenye vitu, mada, yani material things, na kuaminishwa sisi tunajitosheleza, sisi tunajiweza kwa akili zetu, elimu zetu, juhudi zetu, bila kutegemea muumba wetu. Sasa pale ambavyo hivyo vyote tulivyovitaja hapo vinapokwama, ndo pale huja stress na depression na kukata tamaa na kuona maisha sio fair na kupelekea watu kufanya vitu vya ajabu. Msingi ambao tunaanza nao na tunaijenga Fuse Podcast ni kutukumbusha utukufu na uweza wa muumba wetu. Maandiko yanasema hivi, Mathayo 6:25 mpaka 34, Agano Jipya. Kwa hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini au mtakunywa nini, wala miili yenu mtavaa nini? Je, maisha si zaidi ya chakula na mwili si zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege angani, hawapandi, hawavuni, wala hawahifadhi ghalani, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, nyinyi si wa thamani zaidi kuliko wao? Ni nani kati yenu kwa kuhangaika anaweza kuongeza saa moja kwenye maisha yake? Maneno mazito sana. Zaburi 24:1, Agano la Kale. Dunia ni mali ya Bwana na vyote vilivyomo ndani yake, ulimwengu na wote waishio humo ndani. Sisi sote na kila kilichomo ni mali ya muumba wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kijana, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana, mimi nakufundisha maneno. Mtambue Allah na umheshimu, atakulinda. Mtambue Allah, utamkuta mbele yako. Mtambue Allah wakati wa raha, atakutambua wakati wa shida. Ukitaka kuomba, muulize Allah, na ukitaka msaada, muombe Allah. Na ujue ya kwamba lau wote wangekusanyika Kukuletea manufaa fulani, hawatoweza kukuletea isipokuwa yale ambayo Allah amekukadiria. Na lau wangekusanyika kukudhuru, hawatoweza kukudhuru isipokuwa yale ambayo Allah ameyaandika juu yako. Kalamu zimeinuliwa na kurasa zimekauka. Na ujue kuwa ushindi hupatikana na subra, na faraja huja baada ya shida, na pamoja ya ugumu kuna wepesi. Ukiangalia context au maana haya maneno, vyote vina maana moja, kwamba cha kwanza Mwenyezi Mungu ndo mmiliki, yeye ndo mfalme, na ufalme wake hautokuja kuisha. Walikuwepo wafalme kabla, wa Roma, Persian, kulikuwa kuna the Great British Empire, the French Empire. Tulikuwa tuna marais na viongozi waliokuwa madarakani miaka na miaka, lakini wote wameondoka, ila ufalme wa Mwenyezi Mungu upo, ulikuwepo na utabaki. Na maadam unaelewa hiyo, usitishike na kiumbe yoyote, as long as maadam umeweka imani yako kwa muumba wa mbingu na ardhi. Anatuelewesha Mwenyezi Mungu katika haya maandiko yote kwamba yeye ndo mgawa riziki, ameshaiandaa riziki yetu. Ila hapa inabidi uelewe, hakuna sehemu aliyosema kwamba kaa ndani, lala, nitakuletea riziki. Mwenyezi Mungu huwa hashuki yeye kwa mkono wake kukupa riziki, japokuwa ana uwezo huo. Na imetokea kwa baadhi yeye kuwapa riziki bila kuwa kuna mtu yeyote kati yao. Ila utaratibu na sunna ya Mwenyezi Mungu aliyotengeneza ni kwamba sisi tuchakarike, tutoke, tuende tukatafute riziki zetu. Ndo utaratibu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani kwamba mgawa riziki ni Mungu, alafu wewe unatakiwa uplay part yako ya kwenda kutafuta riziki kihalali. Kingine ambacho anatuaminisha ni kwamba tuache kuwa na hofu, kesho itakuwaje, sijui haya itakuwaje, watoto wangu watakuwaje, mambo yangu yatakuwaje. Mambo ya kesho Mungu atayasort. Ukitengeneza leo yako, basi kesho Mwenyezi Mungu ataitengeneza. Na usiporidhika na alichokuandikia Mwenyezi Mungu, hata ufanyeje huwezi kuongeza, utapata kile kile ulichoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Na usiporidhika utakutana na ghadhabu zake, atakupa kwa sababu yeye ni mwadilifu, ila hazitokuwa na baraka. Ila ukiridhika na alichokuandikia, Mwenyezi Mungu atakuridhia na atakuwekea baraka. Sasa nimeanza kwa maneno haya machache kwa sababu tumekuwa very detached, ndugu zanguni, na hii ndio inaleta stress. Yaani kuna watu ambao anajua, mimi namjua mkubwa fulani, kituo kile, mimi ninamjua sijui mtu fulani, sijui mimi nina namba ya kiongozi fulani. Alafu unakuja unapata matatizo, unawapigia wale wanashindwa kukusaidia, unabaki unajuta. Kuna watu ambao ukienda haina kufeli, ukimwomba anakupa, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akatengeneza mazingira ikafeli, akawa kwenye mazingira ambazo wewe ukashindwa kumuomba au kumuomba msaada, aidha amefiwa, anaumwa, amesafiri, ukafeli. Wewe na akili zako na juhudi zako zote ambazo unazifanya kila siku na njia ambazo ushazoea kupata riziki, Mungu anaweza akazifunga pap, ukajikuta huna la kufanya. Na kuna kipindi hujafanya juhudi yoyote, hujafanya chochote, hujahangaika chochote, unashangaa tu. Out of nowhere umekutana na mtu njiani, hamkupanga kukutana, anakupa kazi au anakupa connection au anakupa hela, hukupanga. Tumekuwa disconnected kwa uwezo wa Muumba na alichotufanyia sisi tangia anatulisha wakati tuko tumboni na sisi hatuna uwezo wowote, mpaka tunatoka, mpaka tuko hapa, mpaka katupa akili na uwezo na macho na vitu vingine vyote. Tunajisahaulisha hivi vyote. Tumeaminishwa sana kwenye material things. Tukirudi kwa Muumba wetu na tukamtanguliza Mwenyezi Mungu kabla, tukawa na Mwenyezi Mungu katika utafutaji, na tunapomaliza tukamshukuru Mwenyezi Mungu na tukamwomba msamaha kwa makosefu yoyote ambayo tumeweza tukawa tumeyafanya katika hiyo process, tunachokipata nacho ni peace of mind, utulivu wa akili na moyo. Tunaifungua Fuse Podcast kwa kuweka misingi ambayo itatupa sisi utulivu wa moyo. Fuse Podcast tutakuwa tuna deal na vitu tofauti, changamoto tofauti ambazo tunazikutana nazo kila siku. Huu ndo ufunguzi wa Fuse Podcast. Nimetaka tuweke msingi, tukumbuke ni nani aliyetuumba, uwezo wake ukoje, ahadi yake ikoje, na ahadi yake huwa haivunjwi. Ufalme wake ukoje, na ufalme wake hautokuja kuondoka. Na tuelewe kwamba tunaruhusiwa Na ni wajibu wetu kutafuta na kupambana katika njia za kibinadamu, ila tujue mwenye mamlaka ya mwisho, mwenye uwezo wa mwisho ni muumba mbingu na ardhi. Na tumeona mifano mingi kwa miaka mingi sana. Haijalishi hata kama unakandamizwa na nani, yatakuja yataisha. Hapa inanikumbusha kisa na kinafahamika sana kwa ndugu zetu wa Tanzania, lakini naamini kwamba kuna aina hii ya vitu ambavyo vimetokea hata kwa watu ambao ni wa nchi tofauti tofauti. Ushuhuda ni wa kila aina. Tanzania hapa kipindi cha nyuma alikuwa waziri wa mambo ya ardhi, alitatua kesi za nyumba ambazo zilikuwa zina zaidi ya miaka 20, 25, 10, 15. Kuna watu ambao walikata tamaa kabisa kupata haki zao kutokana na mujibu wa kesi na sheria na kila kitu. Wamedhulumiwa na wameonewa na watu ambao wana mabavu kuwazidi wao, watu ambao wana nguvu zaidi yao, watu ambao wana fedha zaidi yao. Lakini pale Mungu alipotaka haki yao ije, akamleta yule bwana akasimamia. Kwa hiyo ndo yale ambayo tunafundishwa hapa. Hadithi inamalizia, waalam anna nasra masabr, na tambua kwamba ushindi, nusra huja na subra. Kwa hiyo subira ni kitu cha muhimu sana. Turudi kwa muweza aliyeumba mbingu na ardhi. Alikuwepo kabla hatujazaliwa, yupo wakati sisi tupo, na atakuwepo baada ya sisi kuondoka katika hii dunia. Tutambue kwamba mitihani itakuwepo na itapita, na hii tutakuja kuiongelea kwenye episode ijayo, jinsi gani ya kujiandaa kisaikolojia. Fuse Podcast is all about empowering the mind. Ni chakula cha akili, roho, kifikra na kiimani, ili tuwe strong. Na kama nilivyosema, leo ni siku yangu ya kuzaliwa, kwa hiyo ni siku ina uzito kwangu, na hii ndio kitu ambacho nimeamua kukifanya, na ninajua kwa jinsi ninavyojua na Fuse ni watu ambao wananipenda na mimi nawapenda. Kuna baadhi wangependa kushow love. Siombe chochote, ila kwa yeyote ambaye angependa kushow love, namba hii hapa. Ila kama nilivyoelewesha before, hii namba inapokea WhatsApp message tu, sio SMS za kawaida. Na kama unataka kuchangia chochote, namba hii hapo. Na kama unataka kuiwezesha Fuse Podcast ifikie malengo yake, namba hii hapo. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Fuse Podcast, DJ Sma.